Hebu nione mkono kushangilia Ledama Olekina. Olekina fire! Olekina moto! Moto si moto. Asanteni sana. Leo ni kuongea juu ya mambo ya UDA na ODM. And I will take a very few minutes.
No, exactly 2 minutes.
Kwanza, 2 minutes. Kwanza wacha niseme hivi. Kwa mimi ni wakili. Na mimi ni kweli kuwa nimekuwa wakili wa Narok kwa pande nyingi, kwa vitu nyingi. Haswa mambo ya shamba ya Kedong. Nilihusika na nimeona wazee wangu hapo wako hapa, si ndio? Niliwasaidia, si ndio? Kuendelea mbele tuseme hivi. Katika mazungumzo ya ODM na UDA, Chair Gladys Wanga, tuwe na vipengele zinaweka usawa kati ya ODM na UDA. Sababu pre-election coalitions are very delicate. Ukisahau kuweka maneno pale kwa coalition agreement, huwezi sema baadaye kuwa nilisahau. Sababu utaeleza, lakini mlikuwa pale. Na unajua Junet, Junet ndiye anaunda hizo mambo.
Haya, asante. Mvua ndio hiyo imefika.
Junet Mohamed, ushikilie hapo, uhakikishe kuwa kuna usawa ya ODM na UDA.
Haya, mvua, mvua, mvua imefika.
Lastly, Olekina, Ya mwisho ni kusema hivi.
Ya mwisho. SG kuja pia uonekane kidogo, alafu nipatie.
Tukiangalia mambo ya 10 point agenda ambayo ilipitishwa 7th March 2025, tujue kuwa wale wanasema kuwa safari ya 10 point agenda imeisha.